Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye yale makala yetu ya kila siku ya Jumanne ya Kikwetu, ambapo siku hii ya leo tunaangazia viatu vya kanda mbili ambavyo usuli wake ni ukanda wa pwani katika jamii ya Waswahili. Ni aina ya viatu ambavyo wenyeji wa ukanda wa pwani wanasema vimesaidia kuutambulisha utamaduni wa Waswahili, huku wengi kutoka sehemu tofauti ya pwani wakitokea kuvipenda. Viatu vyenyewe basi vinafahamika kama makubadhi, na taarifa ifuatayo inaelezea zaidi. Ni aina ya viatu vinavyopendwa na wenyeji ya ukanda wa pwani, labda kutokana na muundo wake unaoviwezesha kuwa na nafasi ya kupigwa na hewa au upepo, hasa kwa kuwa ukanda wa pwani ni wenye joto la juu. Viatu hivi vinavyojulikana kama makubadhi, huku wengine wakiviita ndala au kanda mbili, vimekuwa mojawapo wa mavazi katika tamaduni za Waswahili tangu jadi.
Makubadhi yalianza karne ya 18. Wakati Waarabu wameanza kuja, kulikuwa kuna viatu vya mbao vikitumika, lakini wazazi wetu wakaanza kutengeneza makubadhi. Makubadhi yenyewe yalikuwa yanatengenezwa na ngozi ya ngamia, ngozi ya ng'ombe na ngozi ya mbuzi.
Kutokana na haya, wengi wameikumbatia mila na tamaduni za wenyeji na kukataa kuvishwa mavazi ya wageni, hasa kutoka sehemu za magharibi mwa dunia.
Hizo ya gurudumu recycled, so ni mzuri kwa mazingira. And buy Kenya, build Kenya. Vitu local ni mzuri sana, wacha hiyo mambo fake ya China.
Kando na wenyeji, aina hii ya viatu ambavyo vina historia yake katika mila za Waswahili vimetunukiwa na wengi kutoka sehemu mbalimbali za Kenya na hata mataifa ya nje, jambo linalosambaza tamaduni za Waswahili maeneo mengine ulimwenguni.
Wajua sana sana hapa Coast ama wengi sana huwa wanapendelea open kwa sababu wakati unakuwa free lazima kila kiungo cha mwili kinapata hewa. Kwa hiyo sandals ni nzuri na kupatia hewa nzuri kwa sababu Mombasa sana huwa ni joto.
Wa Coast ama kutoka bara wanaweza kutumia hivi viatu. Hata mfano tumewaona wenzetu wameingia hapa na wakapata hivi viatu ambazo ni smooth.
Katika pitapita zangu mitaa ya Kibokoni, kitovuni mwa mwambao wa Pwani, nilipatana na mafundi ambao wanasema nia yao kuu ni kuikuza tamaduni hii ya Waswahili kupitia utengenezaji wa makubadhi au viatu vya kanda mbili. Vijana hawa walio na umri wa miaka kuanzia 18 hadi 35 wameirithi kazi hii kutoka kwa mababa zao ambao sasa ni wazee. Kwa ustadi wa hali ya juu, utengenezaji huo unapitia mafundi mmoja hadi mwingine ili kuhakikisha bidhaa ya mwisho inavutia, kando na kuimarisha vazi hili ambalo katika mila na desturi za jamii ya Waswahili inayotapakaa kutoka Kiunga hadi visiwa vya Pemba nchini Tanzania imeendelea kuenziwa kutoka jadi hadi wa leo. Ali Manzu, makala ya Kikwetu, KTN Leo.